Juu milimani, mbali na ulimwengu, palikuwa na kijiji kiitwacho Nyuma ya Mlima. Kijiji hiki kilijulikana kwa amani na ustawi wake. Ardhi ilikuwa na rutuba, mavuno tele. Lakini kivuli kizito kilitanda kijijini. Sheria isiyosemwa lakini iliyokuwepo, mapenzi yalikuwa marufuku. Sheria hii ya ajabu ilitokana na msiba wa zamani wa kijiji. Watu waliamini kwamba mapenzi yalileta huzuni tu. Walishikilia imani hii wakiogopa kurudia historia. Miaka mingi iliyopita, chifu wa kijiji alikuwa na watoto wawili, Kipenzi na Azizi. Mapacha hawa walikuwa fahari ya kijiji, wakijulikana kwa ukarimu na vicheko vyao. Kipenzi alimpenda sana msichana kutoka kijiji jirani. Azizi naye alimpenda kijana shujaa wa kuwinda. Hata hivyo, hadithi zao za mapenzi hazikuwa na mwisho mwema. Mvua kubwa ilinyesha ikabomoa daraja lililounganisha vijiji. Kipenzi na Azizi, wakitamani kufika kwa wapenzi wao, walizama mtoni. Vizazi vilipita na hadithi ya mapacha ikawa fundisho. Watu waliamini mapenzi yalikuwa hatari. Kisha wakaja Luna na Tawi, vijana wawili waliothubutu kupinga imani hii ya kale.
Tawi, nikiwa nawe nahisi nipo hai. Kama jua la asubuhi, mapenzi yetu yanaweza kuangaza kila kona ya kijiji hiki.
Luna, kicheko chako ni faraja yangu. Pamoja tunaweza kuwaonyesha kwamba mapenzi si laana, bali baraka.
Walijua kijiji kilikataza mapenzi, lakini mioyo yao ilikataa kutii. Walikutana kwa siri, mapenzi yao kama mwanga mdogo dhidi ya giza la huzuni ya kijiji. Luna na Tawi wasiweza kubeba mzigo wa siri yao tena, waliamua kufichua mapenzi yao kwa kijiji. Walisimama mbele ya watu wakishikana mikono, nyuso zao ziking'aa kwa furaha waliopata.
Hii haikubaliki. Mapenzi ya Luna na Tawi ni usaliti kwa mababu zetu, njia hatari itakayotupeleka kwenye maangamizi.
Wazee wa kijiji walikasirika sana. Waliona mapenzi ya Luna na Tawi kama usaliti kwa mababu zao, njia hatari itakayoleta maangamizi.
Kwa mustakabali wa kijiji chetu, Luna na Tawi wafukuzwe. Hatuwezi kuhatarisha kurudia huzuni ya zamani.
Wazee waliwafukuza Luna na Tawi kijijini, wakiogopa kwamba mapenzi yao yatarudisha huzuni ya zamani. Wapenzi hao, wakiwa na mioyo iliyovunjika lakini wamedhamiria, waliondoka kwenye makazi yao pekee waliowahi kujua.